KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, jina langu ni Adela Thomas, ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 3, lakini kesho ni siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3, ni siku ya mwanamke duniani. Ungana nami kuweza kupata maoni ya wanawake, wana yepi ya kuzungumzia kuhusiana na siku hii ya wanawake, tukizingatia madarakani yuko Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke huyu.
Siku hii naipokea vizuri, ni siku nzuri, siku inayowatambua akina mama kwamba wanaweza na tunajishughulisha na vitu vingi. Ni siku ya kutuwezesha wanawake kujulikana tunafanya nini. Wengi wetu hatujulikani, lakini tukishakwenda huko unakuwa na mawazo tofauti na unakuwa unajulikana na kukutana na watu tofauti na mawazo yanakuwa. Wanawake wajitambue, wanaweza, wasijikatishe tamaa, watoke, twende kwa wingi. Siku hiyo ni yetu akina mama.
Kwa majina naitwa Zena Mfaume Chuma. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani, mimi kama mama, kama mwanamke nimejiandaa kwenda kusherehekea na wenzangu katika siku hiyo ya wanawake duniani na kupeana ushauri tofauti tofauti katika kuendeleza majukumu yetu na rais wetu kwa kipindi hichi ni mwanamke pia. Mimi imenipa motisha kubwa na kujiamini zaidi kwamba sisi wanawake tunaweza kwa kila hali. Kwa hiyo sisi tunachotaka wanawake ni kupata tu sapoti ili tuendelee kudumisha maendeleo. Wanawake tunaweza kama tukijituma. Ninachoweza kuwaambia wanawake wenzangu ni kwamba tusitupane, tushirikiane na wanawake wenzetu ili tufike mahali tunapopataka bila mwanaume, na tushirikiane kwa kila jambo ili kufika pale tunapopataka bila uwepo wa mwanaume, na naamini tunaweza.
Kwa jina naitwa Jordan Joseph. Yes, kuhusiana na siku ya wanawake kesho, mimi na maoni yangu, cha kwanza kabisa wanaume tuache ile dhana kwamba kuposti au kucomment tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba kesho ni siku ya wanawake au ni hivyo. Hii hizi dhana tuziondoe. Sasa hivi kinachotakiwa ni kuheshimu siku yao, kwa sababu thamani ambayo wanaifanya kwa malezi ya watoto, familia ni kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi ungefikiria wanaume wengi hata ungeachiwa familia ni ngumu sana, wengi wanashindwa, lakini wanawake wana nguvu hiyo ya kupambana. Kwa hiyo kikubwa mimi naona kwamba kwenye hili swala ni kuthamini na kuwatia nguvu, pia kuwapa fursa zaidi kwa wanachokifanya. Basi wanawake sasa hivi ninachojaribu kuwashauri zaidi ni kwamba wazidi kupambana, wazidi kupambana kwa sababu kwamba wengi naona hata nafasi kama mama ndugu yetu Mama Samia rais wetu amepambana, haikuwa rahisi ila imekuwa chachu ya wengine, kwa sababu kwenye angalia kwa nyanda za uongozi sasa hivi wengi wanavyomuona mama nao wanaongeza juhudi kabisa kupambana. Kwa hiyo wengi wainuke, wasio wanawaza kwamba mwanamke hawezi, wanawake wanaweza, wanawake wanapambana. Na tunaangalia mifano mingi tu ya kidunia, wanawake wapo katika nyanda kubwa sana za juu. Yes.
Kwa jina naitwa Mpeli, natokea Tabata Mawenzi. Jamani, sisi wamama tujitahidi kwamba hivi tusikae, tusipende kukaa vibarazani, tukapiga umbea, tunachochea chocheana, tuna vitu ambao na sisi wanawake tujitahidi kwamba kupambana hapa na pale, tuachane na mambo ya umbea. Umbea mwingine hauna msaada wowote, hauna faida yoyote. Sisi ni wanawake, ni wapambanaji, tunajikubali. Sisi ni wanawake wenye nguvu, tuelewe simama, tusiwategemee sana wanaume, kwa sababu mwanaume pale anapopambana au ukipambana mnasaidiana. Kwa hiyo changamka, fursa zipo, simameni wenyewe wenyewe, mjitetee, kwa sababu sisi ni wanawake bado tuna nguvu zetu. Asisubiri kuletewa kila wakati. Mwenyewe ni mwanamke ambaye kama anapaswa kupambana apambane kama kawaida, maisha kusaidiana, kusapotiana, tusikae vibarazani kupiga stori, kuchambuana maneno, haitakiwi wala hairuhusiwi, ila changamka. Wanawashauri kwamba wapambane sana.
Kwa jina naitwa Rayani binti Mbarkum. Yaani wanawake wenzangu, kwanza na washauri wakina dada ambao wapo nyumbani, ambao wapo mtaani, ambao bado hawajafikia wakati wa kujitafuta, halafu akataka kujitafuta lakini aache kwanza kujitafuta, Anaingia kwenye mahusiano, anakuja kuzaa ili kwa kumtegemea yule ambaye aliyemzalisha ndo amhudumie. Kwanza mimi nawashauri kitu kimoja, wanatakiwa kwanza wapambane, waangalie maisha, wajitafute, ambapo tayari kashajiona kashajipatia kipato au tayari ameshapata kiajira ambacho kinaweza kumsaidia, ndipo kama anaweza kuzaa azae, lakini asizae kwa kumtegemea mwanamke wakati yupo nyumbani tu eti anazaa, hana uhakika wa kumlea mtoto wake. Kwanza hicho nawasihi sana wanawake wenzangu, yani nawasihi wasijaribu kufanya hicho kitu, wapambane kwanza, wapambanie maisha kwanza, wajikute wana tayari wana uwezo wa kumhudumia mtoto wake ambaye anayemzaa, ndipo aweze kufanya maamuzi ya kuzaa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.